Bila shaka umwema wa afya kabisa, mpenzi mtazamaji wa Musa Online TV, karibu sana katika kipindi cha On the Stage. Sasa kwenye On the Stage leo bwana, tumempandisha mnyama ambaye anafanya poa sana katika sanaa ya uigizaji pande hizi hapa za Mtwara, huku pande za Newala, kijana ambaye anafanya mbanga za sanaa toka muda mrefu kidogo, na leo tumembamba kwenye On the Stage, tukaamua tumpandishe kwenye stage ili awaeleze Watanzania kwamba ni kipi ambacho anakifanya pande hizi na sanaa yake kwa ujumla na zile mbanga zote ambazo yeye anakuwa anazifanya. Kwanza tupate kumfahamu na pia aweze kuwasalimia Watanzania ambao wanatazama Musa Online TV wakati huu. Karibu sana mwamba, na waambie Watanzania wewe ni nani na upo hapa kwa ajili gani?
Asante sana. Bwana, mimi naitwa Man Nyota video presenter. Ni mkazi wa kijiji kimoja kinaitwa Galengo, wilaya ya Newala, mkoa wa Mtwara. Shughuli yangu mimi ni mwanasanaa. Na naposema mwanasanaa, nafanya sanaa mchanganyiko. Nilianzia sanaa mwaka 2015, nilianza na sanaa ya kuimba, lakini mpaka sasa hivi nafanya sanaa nyingi. Kwa sasa hivi ni mwanasanaa, sio kuimba tu. Na sanaa nyingi tu ambazo nazifanya.
Ukiachana na sanaa ya kuimba, tunataka tujue sanaa yako kwa ujumla, safari yako ulianza lini Man Nyota?
Siwezi jua ni lini, lakini nakumbuka mwaka ilikuwa ni mwaka 2015.
Hapo tayari ushajua ni lini ese. Mbele mwaka 2015 mpaka leo. Umekuwa na wakati mrefu hapa kati mpaka kufikia huu mwaka 2024 tunaongea hapa sasa hivi. Kwa kiasi kikubwa unaweza ukawa umepitia changamoto tofauti tofauti. Naomba Watanzania na watazamaji wa Musa Online TV waweze kukujua kwamba changamoto zipi ambazo umekutana nazo katika mbanga zako za sanaa.
Jambo la kwanza tuseme katika sehemu tuliko, unajua kuna kitu kimoja ambacho kilichopo kusini, watu hawaamini kupitia sanaa. Ina maana tuseme kwamba tumezaliwa kwenye familia ambayo haina mapenzi ya sanaa, na ndio maana unaweza ukakaa ukafikiria ukatazama, hutaweza kugundua kipaji chochote chenye umri wa miaka 5 kwa ukanda wa mazingira ya kusini. Yaani hatuchukulii kama ni kazi. Kwa hiyo hata mimi wakati naanza 2015 nilikuwa ni kijana mdogo ambaye anahitaji sana nini? Support kwa watu. Ikaonekana sijapata support yoyote mpaka hii leo. Kwa mpaka sasa hivi game nakuwa nalo, changamoto ni nyingi kweli. Yaani changamoto ni nyingi kiasi kwamba wakati mwingine unafikia mpaka hatua unataka ukate tamaa. Lakini utakuta tu by the way umezunguka huko na kule una ni kazi yangu, nikata tamaa. Mwisho wa siku inawezekana kukata tamaa na Mungu anaamua kunibless. Kwa sababu kuna msemo mmoja anasema kwenye sanaa inawezekana ukaanguka mara 100 ila ukainuka mara moja. Ya, kwa hiyo changamoto kukutana nazo.
Kitu ambacho nakigundua kwako Man Nyota, toka kipindi chote ambacho umefanya sanaa umevaa kofia mbili, yani namaanisha umepiga kwenye mziki lakini pia upo kwenye sanaa ya uigizaji. Unawezaje kutenga muda kuweza kufanya vitu vyote hivi viwili? Na wanasema mshika mawili moja umponyoka. Hii ipoje kwako?
Ni kweli, ila kwangu mimi hawezi kuniponya kwa lolote, na sababu maalum ya kusema hivyo. Unajua siku zote kuna kipaji, kuna kazi, alafu kuna fani. Na siku zote mtu mwenye kipaji ndio mtu ambaye anaongoza kuishi mazingira magumu. Mimi nilianzia na sanaa ya muziki, ila sanaa ya maigizo ilikuwa ni sanaa ambayo siipendi hata mara moja kuifanya, kwa sababu sio mara moja nafuatwa na wasanii wakati wanaanzisha vikundi vyao, bwana tunahitaji tufanye kwenye kazi, kwa sababu kidogo ilikuwa nina jina, ila ilikuwa ni sipendi, ilikuwa sihitaji. Lakini kilichoenda kunisawishi ikawa sasa unapohitaji kufanya video ya music, kuna sehemu zingine inabidi sasa ufanye action kama za kwenye movie. Kwa hiyo unafanyaje wakati mtu huna mazoezi yoyote? Kwa hiyo pale nikaanza mdogo mdogo sasa naingia kama sikipendi, lakini mwisho wa siku naingia pale, nikajigundua nina kipaji kikubwa cha uongozaji. Na sasa hivi kwenye sanaa issue kubwa ambayo naifanya zaidi ni director. Na direct movie, na direct music, lakini pia naandika story, na shoot mwenyewe, pia na edit mwenyewe. Kwa hiyo ndio hivyo.
Kwa sasa hivi nafikiri mpaka sasa hivi umeshajua kwamba ni upande gani ambao ukibezi unaweza kukutoa haraka au unaweza kukupa mafanikio haraka. Kwako wewe katika sanaa zako mbili ambazo unazifanya hivi, hem tuweke wazi ama tuwaambie Watanzania ambao wanatutazama sasa hivi kupitia Musa Online TV kwamba wewe ni upande fulani umeangalia hivi ukaona nikipiga huku naweza nikabutua faster, ila huku unachelewa. Upande gani ambao unahisi una mafanikio haraka kwako?
Kiukweli upande ambao naona una mafanikio ni upande wa sanaa ya kuigiza. Na nina sababu ya kusema hivyo. Mzunguko wa safari ya music kwa kusini ni changamoto. Cha kwanza inabidi kwanza utafute pesa kwa ajili ya kwenda kufanya music, yani kurekodi studio. Lakini baada ya hapo ina maana kwamba unatoa audio, unapotoa audio bado hujaitangaza. Ina maana kwamba hujapeleka media. Kwa hiyo inabidi tena ufanye utaratibu wa kutafuta mazingira upeleke media. Tofauti na hapo bado inakuwa watu kwamba hawakujui na hawakufahamu. Ina maana bado inakulazimu sasa ni ufanye video tena. Kwa hiyo utakuta kuna mizunguko kama mitatu, mizunguko hiyo bado inategemea hali ya chini ya kiwango, chini ya uchumi. Lakini kwenye sanaa ya maigizo kule kuna uwezekano, kwa sababu kule mara nyingi unakuwa haufanyi peke yako.
Inakuwa ni kikundi. Kwa kama kikundi mnapohitaji watu wanataka tupate 300,000. Kwa hiyo mchango ikaonekana mpata watu ambao na nini 300,000 inapatikana kwa mapema na kwa haraka. Kwa hiyo kile, na bahati nzuri mkifanya kazi ile simchukue video na ni audio, mkifanya moja kwa moja video, kwa hiyo unafanya kitu ambacho moja kwa moja mtu anaenda kukuona. Kwa hata mtu mwenye support kwa namna moja namna nyingine anawezekana kusupport. Lakini pia hata music nayo bado nafanya. Kwa sasa hivi kuna kitu kimoja kwenye filamu zinakuwa zinafanyika. Utakuta kuna music ile. Kwa hiyo pia nafasi yangu ya talent ya kuimba bado naitangaza kwenye mazingira ya filamu pia.
Kwa hiyo kuna kitu nimekinasa kwako.
Ndio.
Huoni kama unawatisha watu ambao wanataka kuingia kwenye sanaa kwa sasa hivi? Kuna maelezo umesema kwamba watu ambao wanafanya sanaa ni watu wanaoongoza kuishi maisha magumu. We hii inakaaje? Huoni kama unawatisha wana ambao wanataka kuingia kwenye sanaa na wao? Huu ukweli, hem tusanue hapo kivipi vipi Man Nyota? Mbona tutisha? Hem tuambie, tusanue vizuri hapo tukuelewe kwamba inakaaje mpaka unasema hivyo. Sisi wengine tunataka kuja huko Man Nyota. Unaweza kawa unatutishia au una uchoyo wa sanaa unatutisha ili tusije?
Hapana. Na nikuzungumza hivyo, naomba unielewe tu wewe mtazamaji, lakini pia hata msikilizaji. Naposema kwamba watu ambao ni sanaa ni wanatokea katika mazingira magumu. Yaani unajua siku zote ukweli wa vipaji au ukweli wa vipaji unatokea kwenye familia hafifu. Naweza kujizungumzia hata mimi mwenyewe. Yaani like kama ningesema kwamba talent ya yaani vipaji ninavyofanya mimi au kazi ninazofanya kwenye mazingira ya sanaa. Like kama ningesema kwamba nina mtu wa kunipush iwe kwenye familia hata background ya mazingira ambayo yananizunguka, ingekuwa tayari. Lakini sasa kwa sababu mimi mwenyewe sina kipato chochote, lakini pia huku tuliko nako ndio hivyo, sanaa ishakuwa nini? Yaani watu wachukulia kama ni kazi. Kwa hiyo naweza kusema kwamba nazungumza kwanza binafsi mimi kwa mazingira najiona mimi mwenyewe binafsi, lakini pia hata rafiki zangu ambao wanafanya sanaa pia ambao wananizunguka, nikiangalia nakuta kitu kama hicho kwamba nakuta wana kipaji kweli na wana
Simuoni wakutugombanishi mimi na wewe, simuoni wakutugombanishi mimi na wewe, simuoni wakutugombanishi mimi na wewe. Mbona sasa penzi letu lipo shata shata, linang'ara. Umenipata, tumejipata, tumepatana, tunapendana, inawauma, inawauma. Wanaanzisha visa visa, wanaleta vita vita, penzi letu siraha, penzi letu siraha. Ninakufikisha fikisha, unanifikisha